Wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, baadaye watu wa hoja nitawaita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa letu linapita katika mageuzi makuu ya utekelezaji wa siasa za ujamaa na kujitegemea, ikiwa ni ndoto za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyesema uhuru bila kujitegemea, hasa kwenye mambo ya msingi, unaweza kutumika vibaya kama silaha ya kutuangamiza na ukawa ni uhuru bandia. Waziri wa Fedha amekwisha zungumza hapa kwa kina, na hili nilitamani waheshimiwa wabunge pia watuelewe kama serikali. Lakini pili, ndugu mwenyekiti, miradi mikuu ya kimkakati ambayo serikali imeamua kuifanya yenyewe pamoja na mambo yale ya msingi ambayo baba wa taifa alituhusia kwamba haya si ya kuwaachia wengine watekeleze, ni sisi serikali kujipanga kuyatekeleza wenyewe. Hii ni pamoja na chaguzi zetu. Tumejionea uchaguzi mkuu huu unaokuja, uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali imefanya yenyewe kwa 100%. Fedha hizo zimetafutwa na rais wetu Dr. Samia. Lakini tunatambua, ndugu mwenyekiti, vita ya mapambano dhidi ya ujinga, umasikini na maradhi imeshika kasi sana chini ya Rais Samia na chini ya wasaidizi wake wa karibu. Hawa ni wawakilishi wa wananchi wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, kwa kazi kufanyika ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini unapoizungumzia TAMISEMI unaizungumzia nchi, unawazungumzia wabunge, unawazungumzia wakuu wa mikoa, wakuu wa mikoa 26, unawazungumzia wakuu wa wilaya 139, unawazungumzia wakurugenzi kwenye halmashauri 189, wabunge wa majimbo 215 na wabunge wa viti maalum, jumla wabunge 393. Unawazungumzia maafisa tarafa 570, watendaji wa kata 3958, wenye viti wa vijiji 12333, wenye viti wa mitaa 4269 na wenye viti wa vitongoji 64274. Ndugu mwenyekiti, nimesema niaseme haya kwa sababu kila mheshimiwa mbunge hapa ni shahidi. Kazi iliyofanywa kwenye majimbo haya 215 yaliyopo Tanzania bara, kazi ni kubwa sana imefanyika kwenye kila halmashauri, kwenye kila wilaya na kwenye kila mkoa. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, lazima tukiri, tunazungumza hapa ukarabati na ujenzi wa majengo mbalimbali ya miundombinu kwenye sekta za afya, sekta za elimu na miundombinu ambayo wabunge wengi wamechangia. Mheshimiwa mwenyekiti, shule zilizojengwa, vituo vya afya, ujenzi wa hospitali za halmashauri haukujengwa kwa bahati mbaya. Haukujengwa kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu kwanza kumekuwa na dhamira ya dhati kutoka kwa rais wetu Dr. Samia ya kwenda kuwahudumia Watanzania wa kawaida kabisa kule chini. Lakini pili, mafanikio haya ya serikali ya awamu ya sita hayawezi kuzungumzwa bila kutajwa wawakilishi wa wananchi, wabunge ambao wamefanya kazi kubwa sana sana ya kuishauri serikali, kutoa maoni na kutoa maelekezo ambayo serikali imekwenda kuyatekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, iliposomwa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wabunge waliokuwa ni wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wengine wakaamua. Hawakuamua kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kazi imefanyika katika kila kona ya nchi yetu. Na hii ndio sababu tunayo miradi inaendelea katika maeneo ya majimbo yetu. Kila kona ya nchi hii, kwenye kila tarafa ipo miradi inaendelea. Kama si mradi wa elimu, mradi wa afya. Kama si ujenzi wa zahanati, kituo cha afya. Na sisi tumeona kwa kazi hii kubwa ambayo waheshimiwa wabunge wameifanya, na kwa muda tuliobaki nao, ni dhahiri kwamba viongozi wakuu wa nchi na waheshimiwa mawaziri hawatakwenda kila jimbo kwenda kukagua na kufungua miradi ile. Kwa hiyo nichukue fursa hii pamoja na kazi kubwa ya mafanikio ambayo watendaji ndani ya sekretarieti za mikoa, watendaji ndani ya kwenye halmashauri zetu, kazi nzuri ambayo wamefanya nimekwisha isema hapa.
Mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ni kwa sababu watendaji ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI, kuanzia kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, watendaji wa kata, maafisa tarafa, ni kwa sababu wamefanya kazi nzuri sana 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 kwa taifa letu hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawataja hawa kwa sababu wizara zote hizi zinapokwenda kule zinawakuta watendaji hawa walio chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Inapokwenda kutekelezwa miradi ya maji, utawakuta kule watendaji ndio wasimamizi na ndio wanaofanya kazi nzuri. Tunapokwenda kwenye miradi ya umeme, utawakuta watendaji, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ndio wasimamizi na ndio wanaosaidia kuhakikisha kwamba fikra za rais wetu zimetimia. Sasa kwa kuwa tunayo miradi mingi ambayo bado haijafunguliwa, na kwa kuwa waheshimiwa wabunge hao wamefanya kazi nzuri, nichukue fursa hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa, kuwaelekeza wakuu wa wilaya hapa, kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri, sasa kuwapangia wabunge hawa miradi yote ambayo haijazinduliwa waende wakaizindue mara moja katika majimbo yetu yote 215. Wakurugenzi, wakuu wa mikoa na wakurugenzi, wakuu wa mikoa na wakurugenzi kuandaa utaratibu ule ule, kama anakwenda waziri, kama anakwenda kiongozi wa juu kabisa, waende wabunge wakazindua miradi hii, kwa sababu wabunge hawa ndio waliosemea miradi hii hadi miradi hii ikashuka kule kwenye majimbo yetu. Wabunge hawa wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Ndugu mwenyekiti, zipo hoja hapa zimezungumzwa. Zipo hoja zimezungumzwa na kamati. Na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumezipokea hoja zote, na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti tunakwenda kuzitekeleza hoja zote ambazo kamati imeshauri. Kwanza ni kuhusu shirika la elimu Kibaha. Tunatambua umuhimu historia ya shirika hili la elimu Kibaha. Niwathibitishie waheshimiwa wabunge kwamba tayari tumekwisha peleka maoni ya wizara yetu kwa mwenye mamlaka ili kuona uwezekano wa kufanya mapitio upya ili shirika la elimu Kibaha liendelee kufanya kazi katika misingi ambayo tutakwenda kufanya maboresho makubwa katika shirika la elimu Kibaha. Lakini la pili ni kuhusu watumishi katika sekta ya ardhi. Naomba nitaarifu bunge lako tukufu kwamba tayari serikali imeridhia watumishi wote katika sekta ya ardhi kurejea ofisi ya Rais TAMISEMI ili waweze kusimamiwa vyema na madiwani katika maeneo yao. Lakini tatu ni kuhusu miradi ya Benki ya Dunia. Ndugu mwenyekiti, ninatambua ni fikra za rais wetu kwenda kuboresha, kufanya miji kuwa majiji, kufanya vijiji kuwa miji, lakini tunatambua kwamba miradi hii ya Benki ya Dunia yenye thamani ya zaidi ya trilioni 1.18, tulikuwa na changamoto kidogo ndani ya serikali, tumekwisha zikwamua, na niwathibitishie waheshimiwa wabunge, wakandarasi wote kuanzia wiki ijayo wataanza kupata fedha za ujenzi wa miradi hii. Lakini pili, kuhusu uharibifu wa barabara zetu, na kwenye miradi hii ninatambua wapo wabunge ambao wao ndio walioongoza kuhakikisha kwamba wanaleta ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mrisho Gambo yuko Kanyasu na waheshimiwa wabunge wengine katika maeneo yao walifanya kazi nzuri ya kutushauri, na niwathibitishie utekelezaji wa miradi hii itaanza kabla ya kuahirishwa kwa bunge, yani kuanzia mwezi wa tatu miradi yote ambayo ilikuwa imebaki itaanza kutekelezwa wakati wenu waheshimiwa wabunge, kwa sababu ninyi mmefanya kazi nzuri sana. Lakini nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ni mengi. Tumepokea hoja hii ya Mheshimiwa Hawa Mwaifunge na muelekeza hapa katibu mkuu kuhakikisha kwamba anapeleka fedha kwenye kituo cha afya cha maili 5 kama ambavyo kimewasilishwa. Lakini tunatambua Mheshimiwa Kingu amezungumza kuhusu Puma. Katibu mkuu alikwisha tuelekeza na waelekeza TAMISEMI kuhakikisha kwamba fedha hiyo zimekwenda kuongeza madarasa katika eneo hilo. Tunatambua maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu Ngorongoro, maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu Ngorongoro. Nami niwakumbushe wasaidizi wangu kwamba wahakikishe wamepeleka mabweni katika shule ya sekondari ya wasichana ya Ngorongoro na kuhakikisha zahanati ambazo zilipaswa kujengwa zinajengwa. Nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge walilalamika sana hapa kuhusu miundombinu, miundombinu kila kona, miundombinu. Naomba niwathibitishie Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wetu kupitia fedha za miradi ya Benki ya Dunia ametukabidhi tayari takriban bilioni 247, bilioni 247. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi kwa vilio vya waheshimiwa wabunge, sisi ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA tumepokea taarifa waraka kutoka kwenye kila mkoa, maeneo ambapo kuna changamoto. Naomba niwathibitishie waheshimiwa wabunge, bilioni 247 itakwenda kila jimbo, kila jimbo, kila jimbo, kila jimbo la nchi hii, kwa namna ile ile ambayo meneja wa TARURA kwenye kila mkoa wametuletea. Fedha hizi zitaanza kutumika kuanzia mwezi wa tatu mwaka huu. Kwa hiyo naomba niwathibitishie waheshimiwa wabunge, tunapeleka fedha hiyo. Kuhusu vituo vya afya, Mheshimiwa Waziri wa Fedha amekwisha sema hapa, Kwanza kwamba Ijumaa hii tutapitisha waraka ambao utaletwa ndani ya bunge, na kuanzia wiki ijayo vituo vyote vya afya vya kimkakati ambavyo Mheshimiwa Rais aliwaahidi waheshimiwa wabunge vitakwenda kwenye majimbo yenu. Tutaanza kutoa milioni 300, lakini tutakarabati zahanati na maeneo mengine ambayo yatakuwa yamebaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda ni mdogo, lakini chukue fursa hii kuunga mkono hoja kama iliyowasilishwa na kamati na waheshimiwa wabunge wote ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana sana kwa taifa hili. Ninatambua. Ndugu mwenyekiti, nimalizie. Ndugu mwenyekiti, nimalizie. Ninatambua inawezekana kabisa katika maeneo yetu kukawa na changamoto mbalimbali. Inawezekana kabisa. Taifa letu ni taifa changa, lakini lazima tukiri rais wetu amegusa kila kona ya nchi hii, kila kona ya nchi hii, kila sehemu ya nchi hii ameigusa. Na mimi nina imani kwamba wajumbe hawatatuacha. Wabunge hawa wamefanya kazi nzuri. Maeneo yote ambayo pengine mheshimiwa mbunge hatafanya vizuri itakuwa ni nongwa tu za wabunge, lakini wabunge hawa wamewasemea wananchi katika maeneo yao yote, wamezungumza kero za wananchi, na rais wetu ametekeleza zile hoja zote ambazo wabunge hawa wawakilishi walikuja hapa bungeni wakawasemea waheshimiwa wananchi katika maeneo yao. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo ndio huko 76% ya watendaji wako chini ya ofisi ya Rais hii TAMISEMI, niwaombe sana watendaji kuhakikisha basi yale maelekezo ambayo yaliyobaki katika maeneo yao wanatekeleza, ili wabunge hawa watakaporudi kule majimboni wahakikishe maeneo yao yote walioyasemea yamekamilika, ili wananchi waweze kuona umuhimu wa kuwarejesha waheshimiwa wabunge hawa ambao wamefanya kazi nzuri sana kwa taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie. Kama isingelikuwa katiba na kanuni ndani ya chama, mimi naamini wajumbe wa mkutano mkuu huko kwenye majimbo wangewarudisha wabunge hawa hata kabla ya uchaguzi. Hata kabla ya uchaguzi. Kwa sababu mafanikio ya serikali ya awamu ya sita yametekelezwa na yeye mwenyewe Rais Samia, lakini wapo wasaidizi waliofanya kazi hii ambao ni wawakilishi wa wananchi, waheshimiwa wabunge. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.